Kwa mfano mwanamke zaka za dhahabu yake ama fedha yake anazozitoa, akaamua ampe mumewe, pengine ana madeni ama mumewe ni maskini fakir. Yawezekana mtu akaoa mwanamke tajiri na yeye mwenyewe ni maskini. Na usidanganywe eti ukioa mwanamke tajiri utakuwa tajiri. Mwanzo hilo sahau. Ni vijana naomba kabisa, sije ukawa wafikirie. Tunaambiwa pia walimaliha, maliha, mali yake itabakia kuwa yake. Sawa, umeoa kwa ajili ya mali, hutolala ndaa kweli, lakini si yako, ni yake. Haimaanishi kuwa umemuoa basi waweza kuchukua mali yake. Huwezi kuchukua mali yake, ni yake. Allah yainak, Allah yainak, usbir. Manake sio wote ambao wenye mali wataketi na wewe kwa uzuri. Almuhimu, mwanamume fakiri, mwanamke ana dhahabu ataka kutoa zaka, akimwangalia mumewe maskini. Yani ikiwa kuna watu wastahiki kupewa zaka, pia mume wake yumo fakir, ama ana madeni pia yumo. Yajuzu kwake yeye kumpa zaka mume wake, fala haraja fi dhalika لأنه داخل في عموم قوله تعالى إنما الصدقات للفقراء والمساكين إلى آخر الآية. Aingia hapa sababu ni fakir ama maskini. Bal yurja laha mudha'afat الثواب, bali atarajiwa mke kupata thawabu zaidi kuliko lau kama atampa mtu wa nje. Kwa mumewe apata thawabu zaidi, na hii faida muhimu sana. Wakati mwingine utamwona mwanamke atafuta mahali pa kupeleka zaka yake, hajui, kumbe ubavuni huko amelala na bwana mmoja maskini kweli kweli, fakiri, na iwajua fakiri, lakini mpe mumewe, wapata ajiri zaidi kuliko mtu wa mbali. Kwa ushahidi gani? Lima rawa al-Bukhari wa Muslim an Zainab امرأة عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قالت، Zainab mkewe Abdullah bin Mas'ud alikuwa ni mshonaji, alikuwa shona nguo, akawa tajiri yule mwanamke, na mumewe Abdullah bin Mas'ud maskini radhiyallahu anhu arda, alikuwa maskini hana mali. Asema Zainab radhiyallahu anha قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تصدقنا يا معشر النساء ولو من حليكن. Mtume صلى الله عليه وسلم awaambie wanawake, toeni sadaqa enyi wanawake hata katika mapambo yenu yale mlionayo, toeni sadaqa. Qalat faraja'tu ila Abdullah faqultu, nilipomsikia Mtume sallam akisema maneno hayo, maana aliwaambia wanawake maneno hayo, nikarejea kwa Abdullah bin Mas'ud nikamwambia, innaka rajulun khafifu dhati al-yadi, bimaana faqir, wewe ni mtu maskini, maana hauna mali. Wa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad amarna bis-sadaqati, na hakika Mtume sallama leo ametuamrisha sisi tutoe nini? Sadaqa. Fa'tihi fas'alhu fa in kana dhalika yajzi anni wa illa saraftuha ila ghayrikum, nenda kamuulize Mtume salama, nafaa kukupa wewe hii sadaka ama kama ni zaka nikupe wewe? Ikiwa haifai basi nitaipeleka kwa watu wengine, kama yafaa basi wewe ni aula zaidi nikupe zaka ama nikupe sadaka. Qalat faqala li Abdullah bal itihi anti. Abdullah Mas'ud akamwambia, bali nenda wewe kamuulize, nenda kamuulize. Qalat fantalaqtu, nikatoka kwenda kwa Mtume sallam. Fa idha imra'atun min al-ansar bibabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hajati hajatuha, nikifika kwa Mtume salama mlangoni namuona mwanamke wa Kiansari yuko pale pale, kile anachokitaka yeye ndio mimi ninachokitaka, yani swali letu ni moja, Swali letu sote wawili ni moja. Qalat wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad ulqiyat alayhi almahaba alayhi salatu wassalam. Na Mtume sallallahu alaihi alikuwa amewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala mahaba, watu wamuheshimu, yani hofu imechanganyikana na heshima. Yani mtu hawezi kuja tu akazungumza naye hivi hivi, ile heshima yake haimpi, yamzuia. Kuna watu wana haiba, yani mtu ukienda atakuzungumza naye yale maneno pia yatakukutoka. Sasa Mtume sallam alikuwa na haiba. Ha, Allah ameweka haiba katika nafsi ya Mtume sallam mpaka baadhi ya watu waogopa kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa hana ukali wowote. Hili ni jambo Allah huliweka kwa yule anayemtaka katika waja wake, na hasa mtu akishikamana na sunna ya Mtume sallam, Allah subhanahu wa ta'ala huweka haiba katika mtu au katika nafsi ya mtu kama huyo. Kila ukishikamana zaidi na sunna ya Mtume sallam utapata ile haiba katika nafsi yako. Allah subhanahu wa ta'ala iweke ile haiba. Kwa hivyo qalat fakharaja alaina Bilal, mara akatokea Bilal kutoka kwa Mtume sallam. Faqulna lahu, tukamwambia yeye ende akaulize kwa niaba yetu. Iti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa akhbirhu anna imra'atayn bilbab tas'alanika atujzi'u as-sadaqatu anhuma ala azwajihima wa ala aytamin fi hujurihima wala tukhbirhu man nahnu. Akamwambia nenda kwa Mtume sallam, mwambie kuna wanawake wawili mlangoni wa kuuliza swali, je, yafaa sadaka yao kuwapa waume zao wakati kuna mayatima wawalelea pia ndani ya nyumba, pia kuwapa yafaa? Sio watoto wao, mayatima walelea ndani ya nyumba. Je, yafaa kuwapa zaka na sadaka hawa? Lakini usimwambie nani, wewe nenda kaulize swali tu, usimwambie sisi tuko hapa nkina nani. Qalat fadakhala Bilal ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fasalahu. Bilal radhiyallahu anhu akaingia kwa Mtume sallam akamuuliza. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamwambia Bilal, man huma, nani hao waliokuja kuuliza? Faqala imra'atun min al-ansar wa Zainab, mwanamke mmoja wa Kiansar na mmoja aitwa Zainab. Hakusema Zainab nani. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayu zayanibu, Zainab yupi? Wako wengi. Hata yeye pia Mtume salama na binti yake aitwa Zainab, ni yupi? Qala imra'atu Abdullah, hakuna budi sasa ni mke wa Abdullah ibn Mas'ud. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lahuma ajrani, ajru alqarabati wa ajru sadaqa, waambie watapata ajri mara mbili, ajri ya ukaraba, yani familia na jamaa zao kuwasaidia, na ajri ya sadaqa. Qala Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, واستدل بهذا الحديث على جواز دفع المرأة زكاتها إلى زوجها. Wanawavyuoni wakachukua hii hadithi ni dalili ya kujuzu mwanamke kumpa zaka yake mumewe.